Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ambao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 28 kwenye upande wa soka la Tanzania, upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hiyo ni baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kutoa ndoo hiyo. Sasa pia unafahamu kwamba Young African imesheheni moja kati ya kikosi bora kabisa ndani ya msimu huu ulioisha. Uliweza kuona namna gani ambavyo kikosi cha Yanga kimekuwa kiko madhubuti, kimekamilika, ukiweza kushuhudia kikiweza kuondoka unbeaten, yani kutokuweza kupoteza mchezo hata mmoja na kuweza kuweka rekodi hiyo. Sasa Yanga na timu zingine za ligi kuu ya Tanzania bara unafahamu sasa hivi wapo katika kipindi cha usajili, ukiweza kushuhudia wakiweza kuleta majembe mapya kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao, na tayari Engineer Hersi ameweza kuambia kwamba yeye tayari ameshaweza kukamilisha usajili wa nyota ambao wanapaswa kuweza kujiunga na kikosi cha Young African. Kwa hiyo kila mmoja akae akitega masikio na macho kuweza kuona na nani ambao wanakwenda kujiunga ama kutambulishwa na kikosi cha Young African. Sasa kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kamili kabisa ambacho kitakuwa kikiweza kung'ara panapo majali wa msimu ujao ndani ya michezo ya kimataifa pamoja na michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Utakwenda kushuhudia kikosi hicho cha kwanza, huku golini atakuwepo Djigui Diarra Screen Protector akiendeleza ubora wake, uwezo ambao ameweza kuonesha msimu huu akiweza kuondoka na clean sheet 15, pia hajacheza michezo 9. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambao ni golikipa ambaye amejitahidi msimu huu, huku ukiweza kushuhudia beki namba 2 atakuwepo yupo Djuma Shaban Sulaya Bemba. Unafahamu bora wake, moja kati ya beki makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, akiweza kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi. Beki namba 3 ni ingizo jipya hapo, nazungumzia Lomalisa Mutambala. Hii ni usajili ambao umeweza kufanyika. Huyu ni beki kutoka kule nchini Angola, alikuwa akicheza kwenye ligi ya huko, lakini asili yake ni kule DRC ya Congo. Huku beki namba 4 atakuwepo Yannick Bangala, unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kabisa ndani ya msimu huu. Usishangae kumuita kiungo kwa sababu nafasi pia ambazo pia anaweza kuzicheza. Huku beki namba 5 atakuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambazo tunazitegemea kwenye timu ya taifa ya Tanzania kama beki namba 5. Umeweza kushuhudia pia ubora wake ndani ya kikosi cha Young African msimu huu. Huku namba 6 atakuwepo fundi wa mpira Daktari Khalid Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kabisa ambao pia wameweza kuongeza makali ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu. Huku namba 7 atakuwepo yupo BM3 Brad Morrison. Unafahamu Morrison anaweza kucheza sehemu zote hizi mbili. Ukimweka namba 7 fresh, ukimweka namba 11 anapiga vizuri, namba 10 pia Anaweza kuitumikia hivyo hivyo. Kwa hiyo namba 7 ndo namba yake ya kudumu, huku unazungumzia namba 8 atakuwepo yupo unazungumzia si mwingine bali Abubakar Salum Sure Boy. Unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli msimu amekuja katikati mwa msimu ndani ya kikosi cha Yanga, lakini ameweza kufanya maajabu. Huku namba 9 ataendelea kuwepo si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele. Unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 10 yupo Faisal Mtoto, au unafahamu ubora wake, kijana mdogo mnyumbulifu na mwenye shughuli pevu kweli kweli. Huku namba 11 atakuwepo ingizo jipya, ambao unazungumzia si mwingine ni Steven Key Aziz, unafahamu ubora wake. Kwa hiyo hiki ndo kitakuwa kikosi kamili cha Yanga panapo majaliwa msimu ujao.